Tumesema lazima kupatikane mulazama wa sheikh, mulazama wa ustadh, na si shekhe yeyote, ni sheikhun fattah, kwa sababu elimu haisimami isipokuwa miko misingi mitano: sheikhun fattah, kutubun sihah, aqlun rajah, mudawamatun wa ilhah. Si shekhe yeyote. Kuna mashekhe na kuna mashehena, kuna watu wengi, kuna ulama na kuna umala. Lazima uwe makini, sio kila yeyote anayesomesha ni mwalimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alibashiria kuwa kuna zama mimbar zake zitapandwa na nguruwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitahadharisha kitambo kuwa kutakuja watu, akawaita nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ruwaibidha, watakuja ruwaibidha ambao kwamba yatakallamuna fi amri al-amma, rajulu tafi yatakallamu fi amri al-am, mtu mjinga asokuwa na maana, lakini anazungumza katika jambo la ama. Kwa hivyo hawa walielezwa kitambo, si yoyote unakwenda kumsikiliza, si yoyote unakwenda kuchukua elimu kutoka kwake, lazima uwe makini. Inna hadha alilma din, salafu walikuwa wakisema hii elimu ni dini. Fandhuru amman taakhudhuna dinakum, angalieni mnaichukua kutoka kwa nani dini yenu. Ikiwa leo wewe ni mgonjwa, huendi kwa daktari yoyote, ubahatishi shekhe, unatafuta daktari mzuri, anakuambia nataka specialist katika maradhi fulani, niko tayari kugharamika pesa nyingi kwa sababu ya kutibu mwili wako. Kefi dini yako? Kwa nini unaichukua kutoka kwa man habba wa dab? Kwa nini unaichukua kwa yoyote ile? Klipu yote unayoona katika mitandao ya kijamii unaichukua unasikiliza. Sijui shekhe fulani ametunga kitabu unakichukua unakisoma. Lazima umakini, awe ni sheikhun fattah.